Wewe mwanahabari na ushabiki wako wa Simba, kwa vipi unaathiri sana shughuli zako? Na of course kwa sababu umeweka wazi kabisa mimi bwana Simba Sports na haujutii, si ndivyo?
Siwezi kujutia. Mimi sijutii chochote kwa sababu Simba imenipa vitu vingi. Sijutii. Unajua mtu akiniambia kwamba haujutii kuwa shabiki wa Simba, sasa kwa nini nijutie wakati ni starehe tu? Ile ni starehe ya muda tu, alafu maisha mengine yataendelea.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu niko hapa kwa sababu ya Simba. Niko mwandishi wa habari kwa sababu ya Simba. Na watu ambao walinipa opportunity na hata watu wa mwanzo kabisa kunisupport kwenye hii career walikuwa ni viongozi wa Simba. Hashim Mbaga akiwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, Patrick Paul Rweyemamu akiwa ni meneja wa Simba, meneja wa Simba Sports Club.
Mashabiki at that time, yes.
Group moja la Simba linaitwa Simba Taifa Kubwa, ya Simba Taifa Kubwa. Ilikuwa group la mashabiki wa Simba. Nilikuwepo mle ndani. Walinipa support kubwa sana. Na ndio watu ambao walikuwa wanapush sana makala ziende. Yaani nikiandika makala wakuta watu wanachukua wanaziweka kwenye group, wanapush bana tumpushi dogo aende bana. Group la WhatsApp inaitwa Simba Taifa Kubwa. Bana tumpushi dogo bana tumpambanie dogo aende. Aliniadi Hashim Mbaga kwenye hilo group. Hashimu akawa ananiambia mdogo wangu niko Iringa hapo. Ananipigia simu, kuna hii story hapa, chukua ukienda nayo redioni hiyo itakusaidia. Ama wiki, of course.
Kwa hiyo mwenyewe personal alikuwa anakuambia. Okay.
Sio stories za Simba, kuta ingia stories zingine kabisa sababu yeye ana hizo, chukua yeye naenda nazo.
Zingine kabisa, okay.
Manager Patrick Paul Rweyemamu ambaye ni manager wa Simba. Sasa akanipigia, vipi bwana mdogo, uko vizuri? Mimi nilifanya interview wakati huo, kipindi hicho Simba wana limit waandishi wa habari. Ndio imeanzishwa Simba App, CEO akiwa Barbara Gonzalez. Wamefika Iringa Simba kucheza na Lipuli. Hakuna mwandishi wa habari aliyepewa access. Hadi waandishi wa daa waliokuja nao wakupata access.
Hakupata hiyo access.
Mimi niko zangu, manager akanipigia. Mzazi Patrick Paul, wapi mdogo wangu? Nikamwambia niko zangu mtaani. Njoo, njoo hotelini. Nikaenda pale. Akaniambia utafanya hapo interview na mchezaji yoyote unayetaka hapo, wewe niambie nikuitie. Kwa akawa anapita akina Clatous Chama, Niyonzima, akina Erasto Nyoni, akina Aishi. Mimi nachagua tu pale. Nikafanya nao interview, nikapiga zangu picha, nimemaliza fresh fresh fresh. Akanipa jezi zangu za Simba. Nipa jezi, akaniambia basi fresh. Kuna jezi moja huwa naivaaga, ndio picha yangu ya kwanza kuipost Instagram. Nimevaa jezi fulani ya kijivu ya Simba.
Na kwa hiyo
Alinipa ile manager wa Simba Patrick Paul Rweyemamu. Baada ya hapo ikawa niko zangu Iringa, wao wapo Dar, mimi naendelea na mitikasi yangu. Nafanya media, wanajua ni shabiki wa Simba na nilitokea kwenye huo ushabiki. Kwa hiyo wanajua ni ndugu yetu. Kwa hiyo jezi ikitoka, manager Patrick Paul mzazi ananipigia.
oh, mzigo
Yule Agi yule unamjua yule Agi Simba. Yule Agi alikuwa anauza jezi.
Okay.
Mimi nimeenda kuchukua jezi mbili za Simba kipindi hicho anakaa Kijichi. Patrick Paul kaniambia mdogo wangu nilikuwa Dar, sio nilikuwa kufanya issue gani nahisi. Nilikuwa kufanya sio issue gani DSTV pale. Nitumwa na ofisi. Kwa Agi Patrick Paul akaniambia nenda chukua namba mpigie huyu mtu atakupa jezi zako mdogo wangu. Ndo Agi yule, nikaenda hadi Kijichi kachukua jezi zangu mbili. Kwa hiyo Simba kwangu it's a family na ni watu ambao ni waelewa, wanajua hii ni kazi.
Personal una ushikaji na Chama kwa sababu mara kadhaa ni mkono ukipiga naye picha.
Clatous is my brother.
Na okay.
Ni familia Clatous Chama. Na ukimtaja Clatous unazungumzia jina ambalo lilinipa hela nyingi sana kwenye mpira.
Na okay. Unakadiria kama shilingi ngapi hivi au tuitaje?
Maisha yangu yalibadilika sana kwa sababu ya uwepo wa Clatous Chama. Yalibadilika, kwanza ilinipa followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, ikanipa biashara nyingi nyingi sana, biashara zilikuja kupitia Clatous Chama.
Kupitia Chama.
Lakini pia kupitia yeye mwenyewe Clatous Chama
Okay.
nimepata vitu vingi sana kupitia kwa Clatous mwenyewe.
Yeah, personal. Ndio nimuuliza mna ushikaji gani?
Kwanza amenipa connections nyingi sana.
Okay.
Mimi nipo connected sana na watu wa huku kusini, huku nchi za kusini, Zambia, sijui wapi wapi huku.
Okay. Okay.
Very connected.
Ile COSAFA zone ile.
Huko niko very connected. Mawakala nini wale kila kitu. Nipa zile details kwamba huyo hapa, huyu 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 huyu. Umeelewa vizuri. Lakini pia Clatous yeye mwenyewe sasa kuzungumzia hiyo, lakini Chama mimi ni moja kati ya watu ambao hata nikiwa changamoto hapa anaweza akampigia simu kaambia Maestro, kuna changamoto hii na hii na hii na hii.
Tunafanyaje?
Sawa meneja, hamna shida. Dondosha namba tuone tunafanyaje.
Chama wewe. Sawa.
Biashara yake kwa haraka haraka sana, tunazungumzia zaidi hata in general, ukizungumzia biashara za Instagram nilizozipata na nini, commissions na nini, kaka ni hela nyingi. Ile ni biashara na ni moja kati ya wachezaji ambao wako very professional. Clatous Chama, the most professional footballer ambaye mimi nimewahi kufanya naye kazi ni Clatous Chama.
Ni Chama.
Kwanza ni mwoga. Sio mwoga na mwoga hamna. Ni mtu mwoga kwa maana yuko very disciplined. Kama tumepambana tumepata 10, mfano 10, na wewe hapa 10 nitapata 2. 2 yako utatafutwa, yani kama umeiba atakutafuta. Bana 10 tayari, 2 yako ile mimi sitaki kukaa nayo.
10 tayari
Chukua 2 yako kula mtaa.
Ah.
Aina hiyo ya watu.
Okay.
Yani professional footballer. Kwa hiyo kwangu mimi tukavuka ile level ya kwamba ni mchezaji tu. Na mimi Clatous huwa na post ninapotaka mimi, namzungumzia ninapotaka, kwa sababu ni level ya familia. Sometimes naweza kawa naongea hata na sasa tukawa on video call, wife akawepo akamsalimia, a very good person ambaye pia hata inaweza kaa mjini au yuko nje, mara manager, kuna mtu fulani, hebu nani
Na hata kipindi ameenda Berkane, sio mkawa mna
facilitate. Mimi ukaribu wetu ulianza zaidi wakati yuko anatoka Morocco anarudi huko.
kutoka Berkane anakuja huko, okay.
Alivyorudi huko ndo pale sasa.
Kwa mara nyingine tena amerejea Simba. Okay.
Mwanzo bondi ilikuwepo lakini sio hiyo, lakini yeye ndo ilikuwepo hivyo.
Sio kiivo.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile kwangu mimi ilikuwa ni a very serious business, lakini wengine ni ile tu shikaji na nini. Lakini kwa Clatous hata kama nikisema kwamba tunafanya kazi na I know kwamba tutapata kitu.
Alivyohamia upande wa pili, nawe shabiki wa Simba ulijisikiaje? Chama na ndo pa dili ndo ametua Yanga, ulijisikiaje na mshikaji wako, timu unayoipenda?
Ilikuwa hivyo, unajua ilikuwa decision ngumu sana. Alafu watu wengi nikiwaambia hawezi kuamini, alinificha mpaka dakika ya mwisho.
Licha ya mshikaji wenu wote, lakini hakukwambia kitu.
Yaani ile alinificha sana kwa sababu alijua mimi ningekataa. Yaani alijua kivyovyote mwanangu angekataa kwenye hili swala. Lakini alikuja baadaye akaniambia bana iko hivi.
Okay.
Basi it was over.
Tusaidie naishi hapa.
It was over.
Tusaidie.
Basi akaniambia iko hivi, basi kaisha. Kwa hiyo ilikuwa decision ngumu na ilikuwa moments ngumu sana, moment ngumu baadaye kuniambia. Na yeye alijua kabisa niko disappointed kinoma noma.
Kwa sababu
Akaniambia fresh, lakini acha tukafanye kazi. Tukafanye kazi, maisha yatakavyokuwa basi fresh. Lakini mwisho wa siku I'm happy now is enjoying his football game.
najua Simba wamefunga muda mrefu swala la kuongeza wanachama. Pengine wakifungua dirisha utachukua kadi.
Bila shaka. Bila shaka kaka, nitachukua kadi.
Bila kujificha kabisa, kadi yako safi.
Nitachukua kadi kwa sababu Simba ni timu yangu. Na kwa kwangu shabiki wa Simba sijawahi kumuonea mtu mwingine.
Mtu mwingine yoyote. Okay.
Hiyo I can attest kwa mtu yoyote. Sijawahi kumuonea mtu mwingine. Kwamba sijui Yanga nimuonee, sijui Azam nimuonee. No, no, no. Ukiona nimepost kuisifia Simba ni starehe yangu. Na enjoy kwanza kuisifia timu yangu mimi binafsi. Sio mwinge mimi, na enjoy kuisifia timu yangu.
Hauoni kwamba ukipost kitu negative kuhusu Yanga wataona huyu Simba wako ndio umeingia?
Negative, ukiona nimepost negative kuhusu Yanga ni kweli iko negative. Na ukiona nimepost positive kuhusu Yanga, it's true, ni positive kuhusu Yanga.
Kwa unakuwa professional sasa hapo.
I always stick to my profession. Inapokuja kwamba I have to be professional, I will be professional. Sababu mwisho wa siku ile ni kazi yangu.
Okay.
Familia yangu, mwanangu ndo anatakiwa aingie darasa la kwanza, class 1. Ana safari ndefu ya kwenda. Mimi siwezi kuiharibu career yangu wakati bado familia ina safari ndefu.
Bado una familia na kutegemea.
Kwa hiyo nachokikwepa mimi ni kuharibu reputation yangu. Na ndio maana mimi najiamini kusema hivyo kwa sababu sijawahi kuchukua hela ili niiseme Yanga na sijawahi kuchukua hela ili niiseme Simba. Sio, unaelewa vizuri? Mimi niko, hii ni haki ya Simba itabaki kuwa haki yake. Hii ni haki ya Yanga itabaki kuwa haki yake. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kutaja timu yako Watu watapinga, watapiga kelele, lakini stick to profession. Profession inasema hii iko hivi, black has to be black, white has to be white. Mimi nishavuka level ya kutishiwa, sijui kutukanwa, sijui nini. Vile havinisumbui kwa sababu cha kwanza mimi sio msomaji mzuri sana wa comments. Naweza nikaa nikasoma comment 1 2 3 4 5. Nikiona mtu akajibu ovyo anavyotakiwa, mimi ni Mswahili, shida kubwa ni Uswahili unanisumbua. Naweza nikajibu kimtaa kabisa kwenye comment afu kaonekana bwana mdogo hana akili. Kwa ndo maana mimi nikionaga vile mtu kajibu kaandika hivyo, huwa najitahidi kuzuia, ndo maana sisomagi. Kwa unakuta sometimes na hata ikiwaga akishaonaga kwamba hapa tayari pamewaka, mdogo wangu huwa anachofanya anabadili password. Kwa automatically mimi kwangu Instagram ina log out. Nikirudi nakuta sipo. Kwa nakuta dogo yuko na password. Kwa hiyo itaenda enda ataniambia, "Oh bro, no, chukua password hiyo ingia bana." Hapo anaona pametulia. Anipa password, mimi naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo niko na watu wanao ni control nyuma. Control sana sana mdogo wangu, na anafanya kazi kubwa sana. Mdogo wangu ananifuatia. Kwa hiyo yeye hata sometimes Simba ikifungwa, anajua hapa Simba imefungwa. Kwa hiyo anajua hapa tutaharibu. Bro, tukimruhusu akaposti hapa ataharibu.
Ana timing anaangalia.
Timing anaona hapa tutaharibu. Kwa anachokifanya ndio maana mimi ukifuatilia sana, kuna sometimes Simba ikifungwa nachelewa kupost. Kwa sababu baka ni cool kabisa, yani pressure ile imeshuka sasa. Ndio naenda kupost. Yaani kwa mfano unakuta tushalalamikiana, tushamaindiana huko nje kwenye magrupu, wanawake na group moja la Simba hilo tupo mle mashabiki wa Simba. Tunabishana mle ndani, tunagombana, tukishashusha pressure sasa natoka zangu mimi naenda na post. Lakini ni kitu kizuri sana kuwa kujionesha wazi shabiki, unakuwa huru kufanya, unakuwa huru kufanya.
Unakuwa huru, una enjoy pia.
Mimi pia na enjoy, navaa jezi yangu, mimi hakuna ninachokiogopa kaka. Haya maswala sio ukiwa Simba hutopata riziki au ukiwa Yanga hutopata riziki. Riziki zote unazoziona, zote unazoziona
Kwa hiyo hakuna kiongozi yoyote wa Simba alokupigia simu akasema wanachukua kiasi hichi waseme wapinzani
hajawahi na hata kuja atokee, ila naweza tukafanya kazi zetu kwa profession. Yanga hawajawahi kunipa hela waseme Simba, tunafanya kazi zetu as profession.
kwa perfect.
Mimi naweza nikakuta muda mwingine naiponda Simba, watu wasema anaiponda Simba, anaiponda Simba, lakini mimi niko true to my word. Naweza kukuta mimi nakaa naongea na viongozi kama kawaida, simu napiga naongea, naweza hapa nikatoa ushauri hapa pako hivi, hapa kwa hivi. Kitu pekee ambacho mimi huwa napenda kwa viongozi wa Simba mimi, lakini no matter what I do kwenye mitandao ya kijamii, no matter what I do kwenye mitandao ya kijamii,
Kazi.
haijalishi nimekosoa kwa kiasi gani, wow, it's always it's okay, it's your profession, ni kazi yako, endelea kufanya kazi. Kuna mzee wangu mmoja, siku moja nilikuwa nimeandika vitu, mashabiki wa Simba walikuwa mzani umeinama, wamenivamia. Kulikuwa na issue gani kaka, nimempigia mzee wangu mmoja kati ya viongozi wa juu sana. Pigia. Ilikuwa issue ingia kama sana, kama ni swala la mtandao wa kijamii it's okay, it's your profession. Hiyo ni kazi yako. Tena aliniambia kwa Kiingereza. Kapokea tu akaniambia, son, if it's about social media it's okay, it's your profession. Ni kazi yako, fanya kazi yako inavyotakiwa kufanyika. Sehemu pekee mimi naweza nikakukosoa ni kama sio cha kweli ulichosema, mimi nitakwambia hiki si cha kweli. Au hiki umeongeza sana. Au hiki mbona hiki ungeniuliza na ningekwambia kiko hivi na hivi. Haikuwa hata haja ya kupost namba zangu si unazo. Ungeniuliza ningekwambia. Au hii umepotoshwa. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo huwa iko hivyo na mpaka kesho wale wazee huwa niko free kwa sababu they don't catch, wako fresh katika hilo.
Na okay. Kwa sababu umezungumzia vizuri kuhusu viongozi wa Simba. Young Africans, I do believe finali ya mwaka 2023 walikuwa na mkono wao wewe kwenda kule.
Of course. President alinipigia hivi.
Hersi mwenyewe
Rais wa Yanga alinicheki, nakumbuka. Algiers, eh? Yeah, alinicheki president and I'm grateful kiukweli. Ilikuwa ni opportunity nzuri ya kuexplore na finally nimehudhuria finali zote mbili za Simba na Yanga. It's history kwangu mimi.
na Confederation Cups.
Zote mbili mimi nimezitazama, ya Morocco na Algeria. Na always nasema it's merit tu. Na mara hii mashabiki wa Yanga wanaposema tuambie wewe ni shabiki au mchambuzi, You have to ask the president kwamba ulimpa nafasi huyu kama nani? Shabiki au mchambuzi? Kwa sababu mimi kuwa Simba ni tangu 2018. Naingia kwenye media
Kabla hata Hersi hajakuwa rais wa Yanga na hayupo kabisa ya.
na hayupo Yanga. Navaa jezi zangu, naenda Mkapa nikiwa Dar. Kule media wanajua ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo mtu akija akiniuliza tuambie wewe ni shabiki wa timu gani? No, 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 no. Ask. Bana, labda swali litakiwa liwe kwamba bana, huyu unampa nafasi kama nani? Kama shabiki au kama mwandishi? Kwa sababu mimi na identity mbili ambazo zote ni zangu.
Shabiki wa Simba, mwanahabari.
Nikiwa kwamba niwe shabiki, nikiwa kama niwe shabiki nitakuwa shabiki kwa 100%. Nikiwa mwandishi navaa uandishi wangu 100%, 100%. Kwa hiyo inategemea tu wewe unanihitaji kama nani. Ukinipigia kwamba njoo tujadili kama shabiki, huwa nakuja hapa tunakaa.
Tunapiga story za kishabiki.
Tunapiga story kama shabiki. Bana ukinipigia bana sasa njoo kama mwandishi, mimi nitakuja, nitafanya kama mwandishi. Na one thing ambacho hata watu wafahamu, mimi unajua hata viongozi wa mpira ambao ni rafiki zangu, mimi huwa tunataniana kuhusu hizi timu kabisa, tunataniana.
Okay.
Mimi kwa mfano unaweza ukaenda dabi, kuna viongozi fulani wa Yanga ni rafiki zangu sana, tunaenda dabi, ananiambia mdogo wangu leo utoki, baba tunashinda ile game, tunakufa tano ile. Kuna kiongozi mmoja nilikuwa kila wakipiga goli anaandika moja, mbili, anaandika mbili, yani WhatsApp kabisa mpaka zikafika tano.
Anakucheki.
Umeona bana? Mimi na blue tick zile message sijibu. Hapo natulia na mimi natafuta sehemu na wao. Kwa mfano ile game Yanga ametoa na nini na Prison ile. Inbox yake ilipata tabu. Yani kwa natafuta tu vitu, yani nakuja cha Prison hivi naweka kwenye WhatsApp yake. Na yeye ana blue tick anatulia. Kwa hiyo mimi mpira kwangu it's a family. Sijui engineer, sijui Arafat Haji, Alex Ngai, my brother Mavunde, wale wote ni familia ambao mimi naweza nikawatania timu zao. Yaani kuna wakati it's not about mwandishi wa habari. Kuna wakati naweza pia nikawatania. Yaani wakati naweza nikawatania, hapo babu, hapo hamna kitu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni kazi tu. Hizi timu zipo tu. Sio, umeelewa eh?
Kuna maisha baada ya
Kwa mimi no, achana na maisha pia. Hivi vyote viko kwa muda tu hivi. Yaani unajua wale watu kuwa Yanga pale milele, watu watamaliza kazi zao, wataendelea na mambo yao mengine. Hakuna haja ya kuchukua maadui. It's football, hii ni football. Au viongozi wa Simba watakuwepo pale baada ya muda nao wataendelea na mambo mengine. Ndio maana mimi mtu akija akiniuliza sasa, hebu tuambie wewe ni shabiki au ni nani? Nasomaga hizo message. Yaani kwa mfano hiyo comment kiangaliaga naangalia, afu baadaye nasema it's profession, wasamea hawajui watendalo. Na waacha na maisha yanasonga.
Tumalizie malizie hapa na maswali yangu mawili ya mwisho.
Ndio.
Kama shabiki wa Simba unajisikiaje unakaa miaka mingi bila kupata vikombe? Nafikiri season 3 kama sio 4 tunaenda.
Hapa sasa kama shabiki au kama shabiki
Kama shabiki wa Simba mnakosa makombe rasmi for almost 4 years sasa tunaenda hii.
kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. Mafanikio si process ya muda mfupi. Ukitazama miaka 4 Simba na dominate ile, anachukua ndoo 4 mfululizo. It was a project. Sio project ambayo ilitengenezwa, no, it came automatically. Kwamba umetengeneza kikosi ambacho kile kikosi kilitengenezwa taratibu. Azam ndio aliyeitengeneza Simba. Alienda Azam akachukuliwa Shomari, akarejeshwa Aishi, Nyoni, Adebayo, na Simba ilianza kutengenezwa baada ya saini ya Patrick Mutesa Mafisango.
John Bocco.
Sio, umeelewa eh? Kuna Emmanuel Okwi alirejeshwa.
Alirejeshwa Emmanuel, experienced kabisa,
Kwa hiyo kulikuwa na madirisha kama mawili ya kupata wachezaji kama watatu wanne bora.
ambao hawahitaji muda, wanakuja kufanya kazi.
Hawahitaji muda, yes, wanakuja kufanya kazi. Na Simba ile bora ilitengenezwa na wazao. Wazao ndio walitengeneza foundation ya ile timu.
Yes.
Kwa sababu ukitazama, ukiikumbuka first 11, Aishi goalkeeper, Shomari, Mohamed Hussein, pale Erasto Nyoni alikuwepo pale kati, afu anatafuta mgeni mmoja wanamweka.
Shomari, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pascal Wawa.
Unaelewa vizuri eh?
Alafu kulikuwa na Mo Ibrahim, Mzamiru, Shiza Kichuya, Ibrahim Ajibu, Saidi Hamisi Ndemla. Sio, unanielewa vizuri?
Jonas Mkude.
Jonas Mkude. Kwa wageni walikuwa kama watatu wawili first 11. Wanajua pressure wale wazawa kucheza timu kubwa kama hizi Simba na Yanga, pressure wanaijua. Ulipoipata hii timu unaenda tena sokoni, unaenda sokoni unampata mtu kama Clatous Chama. Unaenda sokoni unampata mtu kama Luis Miquissone. Unaenda sokoni unampata mtu kama Rally Bwalya. Ilikuwa baada ya kutengeneza kitu, ilikuwa sio kusajili, ikawa kuboresha. Tuboreshe, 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 tuboreshe. Hakukuwa na kelele ya mabadiliko pia. Yaani mabadiliko yalikuwepo tu, yanazungumzwa tu kidogo kidogo yanaondoka. Haikuwa ambitious. Umeelewa vizuri? Kwa focus ilikuwa ni ile timu. Ikapiga ile miaka minne ile. Sasa wakati timu inaenda inaanza ku wear out, ikaja sasa plan kwamba timu sasa inapaswa kusajili baada ya biashara pia za kuuzauza, unauza Clatous, unauza Luis Miquissone.
Miquissone. Inaondoka kina Bwalya.
Hawapatikani hawa kila siku kila sehemu. Wakina Pasco hawa hawapatikani kila wakati kila sehemu. The fall ikaja pia ni baada ya Simba kuanza kukosa talent, sababu soko la Simba watu wengi hawafahamu ilikuwa kusini mwa jangwa la Sahara, COSAFA, Zimbabwe, Zambia ndio ilikuwa soko la Simba la kupata best international players.
Kwa ushahidi upi?
Justice Majavi, Clatous Chama, Luis Miquissone, Rally Bwalya, these were the talents, top international players walitoka COSAFA.
Ambao walitoka COSAFA na wakafanikiwa.
Kwa Simba bado akawa na rely kwenye kwamba of course pia na ukiongeza pia na hapa magharibi kuna Rwanda ambapo walipatikana Tambwe, Meddie Kagere na Mutesa Mafisango pia ambaye asili yake ilikuwa ukanda ule.
Medi.
Kwa hiyo soko lake la COSAFA lili drop kwa sababu COSAFA pia wenyewe pia wali drop. Huko kutafuta soko jipya ni gambo, kwa sababu pia ilikuwa ina depend na watu walio, kwa sababu usajili pia nchi hii ni ujasusi.
Hey, ujasusi kweli kweli.
Yaani usajili unaweza kusikia mtu umeibiwa wakati wewe hujui umeibiwa vipi. Hakuna sehemu ngumu kufanya biashara kama Kongo ama kufanya biashara mataifa ya West Africa.
No.
Kwa Simba akalikimbilia soko la West Africa, UNAF. Sio, umeelewa vizuri? Ndio changamoto ikaanza kutokea kwamba unaleta mtu anashindwa kudeliver. Wazawa uliopo wengi wana wear out, wanaondoka. Na wazawa kadhaa ambao ni Mtibwa Sugar, Azam FC na Simba ya vijana. Sehemu zilikuwa hizi tatu, a triangle: Azam FC, Mtibwa Sugar, Simba ya vijana. Mtibwa akawa bado akaanza kudrop naye kwenye kuzalisha talent, a produce local players ambao ni talented.
Akawa produced.
Azam akaingia kwenye competition phase akafunga.
Kafunga duka lake.
Simba B ikawa tena haizalishi kwa sababu watu ambao walikuwa ni DNA ya ile timu wakatoka. Patrick Paul umemleta huku senior team, sio akina nani umemleta huku, things felt.
Matola ukamleta huko assistants.
Kwa hiyo sasa point yangu nini kukumbusha kwa sababu downfall ya Simba ina vitu vingi iliyotokea hapo nyuma. Ikaja kelele za transformation, ikaipasua timu. Sio, unaelewa vizuri, ikafanya ikaipasua.
Ikaipasua tena.
Kumbuka kuja kukumbuka shuka, Young Africans wamecapitalize, wanapata best players, sio, unaelewa vizuri eh? Wanaenda wana umoja kwenye timu,
Hawana kelele za transition na wao.
alafu wakaja kufanya transition kuwaleta wale vijana kwenye timu yao, President Hersi, Arafat Haj na ile excom yao yote, wakaleta new level with the new devil. Kwa Simba tukabaki hapa, huwa tunafanyaga hivi. Yanga wakawa hapa kwamba tunafanyaje? Huyu ambaye tunafanyaje, huyu ni ana njaa muda wote. Huyu huwa tunafanya vipi? Anafanya kwa mazoea. Kwa hiyo ikawa ni vita ya mazoea dhidi ya vijana ambao hawana uzoefu wanaitafuta njia kwa mafanikio makubwa. Alivyochukua kombe la kwanza, Akaona kumbe inawezekana.
Na wengi waliona amebahatisha.
The rest ikawa history. Sasa kwamba wakabidi warudi plan A. Ndio maana msimu huu ni timu ya kocha ile. Fadlu ndo aliyesajili sehemu kubwa ile.
Ndio hiyo unaionaje Simba hasa hiyo wasajili Fadlu?
It's a team. It's a team. Japo tu my team bado haijapata tough test. Haijakutana na kipimo ambacho wanasema hichi ni kipimo. So umeelewa vizuri? It's a good team. Lakini bado hatujapata kipimo sahihi.
Ilikuwa wazo sahihi kumwachia Fadlu asajili kwa mtazamo wako?
A good decision. Shida kubwa ni kwamba sisi huku ukimpa mtu asajili ni changamoto. Na ndio maana yeye alivyosajili hata wale waliosajili wanadeliver hata kwa huyu kocha. Sio, umeelewa? Wanadeliver na wanaonesha wana kitu. Si kwa sababu ya Fadlu. Na Fadlu did it for the CV kwa sababu umri wake ni mdogo. Sio 10% for the CV. Ndio maana unaona wale wana perform. Lakini we have to trust the process. Hata mashabiki wa Simba, washikaji zangu, huwa nawaambia kwamba hii timu bado timu inatengenezwa. Hata ikatokea mfano Simba sijui ameishia group stage, sijui ikatokea hajabeba ubingwa, kwangu mimi kwa msimu huu it's not a story.
Msimu uliopita ilitengenezwa, msimu huu inatengenezwa, tengenezwa mpaka lini?
No, no, no. Huwezi kutengeneza. Msimu uliopita ime offload wachezaji wengi sana. Msimu huu ime offload wachezaji. Hapa ndo kitu kinatengenezwa. Sasa kwenye kutengeneza pia kuna ambao watafeli, itabidi utoe. Na mimi nakwambia na kuhakikishia msimu ujao Simba hatosajili wachezaji wengi. Atakuja tu ataboresha sehemu chache, ataondoka. Kwa hiyo huwezi kushinda bila kutengeneza. It's okay to build. It's okay.
It's okay to build. Okay. That's a nice question. La mwisho, muda umeshatukimbia sana. Cha kumalizia kabisa, yani cha mwisho ni kwamba pengine tunategemea kukuona siku moja unakuwa kiongozi kwenye klabu ya Simba, mtendaji mkuu, msemaji wa Simba Sports Club siku moja mbeleni, kwa sababu tunaona sasa hivi wanahabari wengi ndio wanakamata hizo nafasi kubwa.
Well, kujibia swali lako, nishai kupata nafasi ya kuingia kitengo cha habari cha Simba digital kwenye app.
Recently hapa.
Hamna, wakati afisa habari ni Ezekiel Kamwaga, kama unakumbuka vizuri, kaimu.
Okay. Yeah.
Alinicheki akaniambia, mdogo wangu unaandika, kwa hiyo njoo tufanye kazi. Njoo nikupe Simba app hiyo, tufanye kazi digital, nitumie mahitaji yako unayotaka, tufanye kazi. Sio, naelewa vizuri. Kwa nikamtumia pale vitu ninavyovihitaji, baadaye nirudia nikamwambia kaka, mimi naomba niwe naandika, alafu unatoa tu jina langu pale, basi kazi ziende, ila mimi nitabaki wapi? Clouds. Nitafanya kazi kutokea Clouds.
Nitakuandikia tu.
Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza najiona bado. Unajua kuwepo kwenye hizi timu unatakiwa ufike umri wa busara. Umeelewa? Mimi bado sipo kwenye umri wa busara. Ili ufike kwenye hizi timu pia, mtu mmoja nilimshirikisha ambaye alikataa kabisa ni Shaffih Dauda. Shafi ananiambia hapana, usiende kwenye timu. Timu za Kariakoo usiende. Anaweza akafungwa mtu kule alafu akatafutwa anayeposti tu Instagram. Kwa nini uliposti hivi?
No, watu wakaja kumalizia hasira.
Wewe ndio ulileta pressure kwenye timu. Sio, unaelewa? Lakini pia unatakiwa ujichetue sometimes. Useme moja hata kama ni mbili, useme moja. Kwa Shafi akaambia hapana. Na Shafi katika vijana wote aliowatengeneza ama waliopita kwenye mikono yake, sijui wengine, lakini wengi wao waliwakatalia kwenda kwenye hizi timu.
Aliwaambia kabisa sio chaguo sahihi.
Hapana, Shafi alikataa.
Okay.
Na nafahamu kabisa watu ambao Shafi aliwakatalia kwamba usiende, wewe uwezo wako hapana. Huwezi.
Bado.
Wewe bado huwezi kwenda.
Kwa hiyo baadaye huna ndoto za kuwa CEO wa Simba?
Shafi sina.
Hata ukiwafika umri wa busara nataka kuwa msemaji, umepata shavu. Wanakuambia bwana kitengo hichi bado.
Mimi kitu pekee ambacho Simba nakitaka ni cheo cha Mangungu.
Na kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports.
Nikawe mwenyekiti, na nishamwambia yule mzee.
Mzee anajua kabisa, ushamwambia. Alikwambiaje?
Nilimwambia kama hutataka kutoka nitakuja nikutoe mwenyewe.
Hivi kweli?
Wapiga naye story kawambia hivyo mzee.
Mzee mimi ni mtu wangu, mzee ni mtu wangu sana. Mzee huwa tunaongea, ni mzee ambao tunaheshimiana sana. Hii leo yenyewe nimetoka kuongea naye asubuhi tu saa 1:49 tumetoka kuongea.
Mzee Mangungu.
Ni mzee wangu sana na anaamka mapema. Mzee sijui ana shida gani.
Labda huwa anaswali za alfajiri.
Yule saa 12 yuko macho, saa 1 yuko macho, tena sauti iko safi kabisa.
Anakuwa ametoka kuswali alfajiri.
Kwa hiyo namwambia Mangungu mzee wangu kwamba uwenyekiti ule autunze tunze, auzuie zuie kwanza. Ila ndoto yangu siku moja niwe mwenyekiti wa Simba.
Tiwa Simba.
Hiyo ni ndoto ambayo niko nayo huko mbele mbele huko. Lakini kuwa mfanyakazi hiyo ndoto hapana. Labda itokee, lakini ndoto ya kuwa mfanyakazi ile sina. Lakini ndoto ya kuwa mwenyekiti hiyo ninayo.
Mashallah, sisi tunakuombea bwana.
Hiyo ndoto ya kuwa mwenyekiti wa Simba hiyo ninayo, na huwa naiwaza, na nikiingia pale mtakula sana.
Watu watakuwa watanyoa sana makwapa.
Hii dabi mtakula sana dabi. Kamati yangu ya ng'ombe mzima haitakuwepo, kamati ya ng'ombe mzima. Ila uko mbele mbele huko nitaambia sasa mimi nataka nigombea hapo, nipeni bana fomu ya mwenyekiti huko mbele. Ni ndoto yangu lakini ya kuwa mwenyekiti.
Haya bwana, mimi bwana nikushukuru sana bwana.
Nashukuru bana.
Ubarikiwe mno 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 mno.
Asante sana bana, mimi nashukuru.
Kwa chochote bwana tuiane radhi bwana.
Hakuna shaka, mimi nashukuru na asanteni sana.
Karibu tena Global.
Bana, mimi nashukuru. Na hapa alipita Irene Kilango.
Irene, yeah, of course. Nimefanya naye kazi Irene Kilango. Nimefanya naye kazi.
Irene amepita hapa, amepita Marco Mzumbe, Saa Dede, Chumvi ya Mawe.
Marco Mzumbe nimefanya naye sana kazi, Saa Dede Chumvi ya Mawe.
Bana Global mnafanya kazi nzuri sana na endeleeni kupambana ndugu zangu.
Nashukuru.
Watu wanafunguliwa nafasi wanapata. Mimi nashukuru. Na mimi nakwambia kitu kimoja tu, kuinspire, kitu kimoja tu.
Naam.
Kesho haipo. Kesho. Na hakuna mtu aliyeona kesho. Leo ndo siku pekee ya kufanya mabadiliko ya maisha yetu. Basi fresh.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana. Hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.